Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurabina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahimna minhu ma qarana warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana wa tammim bihi ni'amaka alayna waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alayna wa shahidan lana la shahidan alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tujiombeeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondoshee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, haswa tukiwakumbuka wale tuliokuwa nao mwaka jana madarasani kama haya. Tulikuwa na wengi tuliokuwa nao, lakini mdogo wao ni rafiki yetu, ndugu yetu marehemu Kibabu. Mwenyezi Mungu naye pia ilikuwa hakosekani siku kama hizi, na wengi wengine majina hatuhudhurii, Mwenyezi Mungu atawafikishia thawabu zao, na wale waliofiliwa Mwenyezi Mungu atawapa subra. Leo pia kina Bin Sukaru na wao wamefiliwa miskini, na haswa waliofiliwa kwa walioambiwa maiti amekufa kwa korona. Misiba huwa miwili, msiba ya kuwa wewe umefiliwa na msiba ya kuwa ule maiti hukuruhusiwa. Unajua, mi nasema hakuna ambaye hajawahi nyumbani kwao kuwa hakuyapata msiba wa kifo, lakini hakuna alowahi kuwa ye mtu wako amekufa na mtu wako ati mtu wako ametukuliwa na watu wengine, amekwenda kufanywa na watu wengine, amezikwa na hiyo. Ndio msiba mkubwa zaidi. Wallahi jamanini, afiliwa na corona astahiki kupewa, yani atastahiki kusubiri sana sana, lakini Mwenyezi Mungu atawapa thawabu inshallah, awafutie dhambi, na hawa waliofiliwa Mungu atawapa subra, na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhifadhi na janga kama hili. Ila tu na mimi niwaambie kitu kimoja, tahadhari ni muhimu na mategemezi ni muhimu zaidi. Sijui Kiswahili changu mtakifahamu hapa. Tahadhari ni muhimu, lakini mategemezi ni muhimu zaidi. Vipi? Tahadhari ni hizi tumewekewazo, sijui tuvae maski, sijui tu nini. Muhimu, muhimu. Unajua Kiswahili maana muhimu? Muhimu. Lakini mategemezi ni muhimu zaidi, yani tumtegemee nani? Allah. Tusijitahadhari tukategemea tahadhari. Tumtegemee. Wajua sisi Waislamu katika kuna vitu viwili hivi, kuna nguzo za Kiislamu, kuna na nguzo za nini? Za imani. Alafu kuna na nguzo za ihsan. Yaani wewe kwanza uwe Muislamu, baadaye ukishakuwa Muislamu waambiwa sasa jenga ule Uislamu wako mpaka yani kwa lugha ya kisasa upgrade ule Uislamu upande uwe kwenye nini? Imani. Qalatil arabu amanna, wale mabadui. Hey, tahadhari haya ukisifasiri ukasema qalatil arabu wamenena Waarabu. Hey, Arabu si Waarabu. Arabu ni mabadui. Yaani ni wale watu wanaitwaje kizungu wanaoishi maporini? Ha? Bedouin. Haya, hao hao Bedouin tunao wengine hapa. Sasa hawa waliona kwamba Uislamu na imani ni kitu kimoja, wakasema qalatil arabu amanna, na sisi ni waumini. Hapo hapo, kwa sababu kuamini imani yako anaoijua uhakika ni nani? Allah. Sikiza aya hii. Wengi katika sisi hapa msikitini husema mimi ni muumin, lakini hakuna tena wahi.
Hakuna tena wahi. Hatari ni hiyo. Angalau wale walikitanabahishwa. Wewe ukijijua wewe ni kadhaa, ukiambiwa bwana bado hujawa dokta wewe. Lakini sasa hakuna, wengi hujidai. Qalat al-arabu amanna, hakika mkweli. Qul ya Muhammad, waambie hao tumewafanyia scanning, tumewafanyia screening, tumewafanyia research, tukakuta qul lam tu'minu, huna maradhi hayo ya imani, huna energy hiyo ya imani. Qul lam tu'minu. Sasa kama sina imani nani? Walakin qulu islamna, ne nani tu Waislamu. Lakini nyinyi na imani mbali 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 ngoma. Uislamu ni kitu na imani. Sasa sisi Waislamu tumetakiwa tu upgrade Uislamu wetu siku zote katika imani, tuupandishe kwenye imani. Na ile imani pia kila siku kuna mambo tumeambiwa tukiyafanya huzidisha nini? Wa idha tuliyat alaihim ayatuna zadatuhum. Ona, kuna mambo kila siku. Moja ni hili, wewe Ramadhani kila siku soma Qurani. Mungu asema wa idha tuliyat alaihim ayatuna, wakisomewa. Je, ukisoma mwenyewe? Ikiwa mtu akisomewa ile Qurani humzidisha imani, ataka akisoma mwenyewe azidi zaidi. Siku 20 na ngapi mpaka leo? Mzisi asoyua hatumlaumu kwa sababu mtu hutaka kukiua kile atakachokishe. Kwa hiyo ukimsikia mtu shika tarehe atakuyua habari ya mshahara lini. Sasa Ramadhani mimi anakuona nauliza siyui, sitaki malizike. Tafadhali niambiwe bwana kesho si Ramadhani tena. Maana dharubu kuisikia Ramadhani iendao. Sasa ndo hata sishiki hesabu. Lakini kuna wengine raha sasa, bado mbili tu. Haula wala quwwata illa billah. Mungu atatutakabalia. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba watu wale muuminina, innamal mu'minuna alladhina idha tuliyat alaihim ayatuna zada, wakisomewa wao Qur'ani huwazidisha imani. Hawa wakisoma wenyewe siku 27 wewe wasoma, kumezidi kitu? Taka utafute, mbona Mwenyezi Mungu asema yazidisha imani Qur'ani ukiisoma, mbona mimi sizidi? Kama wewe uambiwe ukienda ukisomea utazidisha mshahara, umesomea na mshahara uko pale pale, utakubali? Labda mimi sikusoma. Mbona mimi sijazidishiwa? Sasa kwa nini tusome Qur'ani na imani isizidi? Ni suala taka kila mmoja ajiulize. Sasa ni maana kwamba sisi tunatakiwa tuzidishe imani. Sawa? Wale wabadui wakasema sisi khalas imani tunayo, wakamwambia la, imani bado, imani na mambo yake. Sasa katika imani yale mambo ya antumina billahi, kisha wa malaikatihi, kisha wa kutubihi, kisha wa rusulihi, kisha wa bil yawmil akhir, kisha wa bil qadari. Jambo la sita ni hili, kuamini kadari ya Mwenyezi Mungu kwamba kila lilokadiriwa lazima lifanye nini? Liwe sawa. Ile lilokadiriwa ni la kheri, sawa lilokadiriwa nini? La shari. Sasa na mimi leo nataka kuwapa sisi Waislamu jamanini, katika kutimia imani yetu lazima tuamini qadar. Lazima wewe jikinge na korona, lakini huwa kuna na qadar. Wala yughni alhadharu an qadar. Waarabu kwambia haitoshezi, haikuepushi ile tahadhari na kadari. Ikiwa limeandikwa halina budi, wewe jitahadhari, lakini kuwa na uhakika, usiwe na wasiwasi. Wewe utakufa kwa hehe. Wewe weka tahadhari, lakini jua kuna na kadari, na kadari haiepukiki kabisa, haiwezi kuepukika kabisa kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu akishakukadiria jambo huna budi. Yaani wewe ukielezewa visa vya kadari utambahira akhlaq, yani akili yako itashangaa kuwaje kuwaje, kadari khalas, amekadiria, ameshakadiria, hakuna budi. Kutatokea jambo ambalo kwamba wewe haliingiliki akili. Miskini alikuwa hataki tena, alikuwa hataki kwenda tena, alikuwa hataki kusafiri tena, ni yeye hataki, lakini kadari ya Mungu yataka, kadari ya Mungu yataka. Sasa muhimu ni kadari ya Mungu, muhimu si mimi na wewe.
Leo nimewaandalia katika maisha ya Firauni mambo 10 yanatufundisha sisi Waislamu vipi tuwe na mategemeo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi jamanini, sisi Waislamu lau tutamtegemea Mungu kisawa sawa, hakuna Muislamu atakuwa muoga wala babaika wala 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 la. Sikiza kwanza, tuelewe kwamba kama nilivyoeleza, qadarullah nafidhun la mahala, lilokadiriwa na Mungu halina budi lipite, halina budi lifanyike, halina budi liweko. Kivipi? Firauni aliota kwamba kuna kijana cha Banu Israili atakuya kumaliza ufalume wake. Ndoto hii ikamtia tabu sana, na ndoto yake ilifasiriwa na wanawake. Akaambiwa sasa suluhisho azaliwao si ni kijana, azaliwao kisu, tena kijana mwanamume. Wewe tinda mwanamume, wewe Nusraili azaliwao, wewe fanya nini? Na hata Mwenyezi Mungu akatuambiaje? Wa idh najainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al adhabi. Hii moja, yani su'al adhabi, yani adhabu tofauti tofauti. Moja katika hiyo yudhabihuna abnaakum. Tena hata si yadhbahuna, katika lugha ya Kiarabu kuna yadhbahuna ni kumtinda kikawaida tu, yudhabihuna huwatinda sivyo ndia ya kutindwa. Na yake mtu ukimtinda namna hii ingawa utakuwa umemtinda ndipo, lakini ukimtinda kwa huku humchelewesha kufa. Mtu akutinde kwa huku. Na ndio kaona ule Nabii Allah Ismail alimwambia babake vipi? Ibrahim amwambia ya abati, e babangu, mwanzo litie makali hilo jisu, kisha tafadhali ukinitinda huu uso wangu usiweke juu namna hiyo ukaniangalia, usije ukasikitika ukaata ndiani, mimi kawa kufa sifi na uhai. Geuza, hakikisha na ukiniekea kisu makinisha mkono wako kisawasawa, sirudi nyuma, maana ni unitinde nimalizike haraka haraka, usinicheleweshe. Sasa Firauni akashika ile rai, wajua mtu akiwa amepotea kwa kibri, hakuna kupotea kubaya kama kibri. Kupotea kwa kibri ni vipi? Yani hutaki lile utakalo wewe. Ma arakum illa ma ara, mimi siwaoneshi lile nilonalo mimi, lile nilonalo mimi ndilo hilo hilo. Watu hawa wana tabu sana, lile atakalo yeye ni hilo hilo. Mtu huyu hata ukamwambia kitu gani hakusikilizi. Sasa Firauni maadamu yeye atakuhifadhi kiti kile, uko tayari tatoa roho zote kiti kisiondoke, ufalume usi jamaa, hichi kiovu hichi kiti kiovu sana. Mwenyezi Mungu asitupe maradhi ya kukipigania. Na kuna ziti za hoko kuzipigania watu hata hawazitaki, bure za peponi bure, wao wataka hizi za duniani mtaziata. Alafu hoko hata kijiti hana, kuna kiti na kijiti. Kuna watu hawatopata kiti wala kijiti. Ngapi jania kijiti cha hoko kama hukupata kiti? Sisi kule kwetu kuna kiti na kijiti. Kijiti huwa kile kitoto ni kama kiti lakini huwa kidogo. Firauni akawa kazi yake tinda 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 tinda. Jamaa wakamwambia, bwana wayua we, hakutozaliwa tena wanaume, na hawa Banu Israila ndo wafanyikazi wetu wa majumbani, kisha nani atatufanyia kazi za majumba? Umeona? Angalia nyinyi mfanyao kazi za majumba, muyue mkigoma watu watakula dharubu. Tuwaheshimuni hawa na wake zetu. Sasa watuambie mume wangu hakuna tena wafanyikazi, nenda katupe taka, ningia ukaoshe zombo, hatutakuwa hiyo siku hiyo. Tuwaheshimuni, tusiwanyanyase, tujue namna ya kwenda nao, tujue na wao watukirimu. Usione wewe mimi na pesa. Kuna watu bwana hawajui kunena na wafanyikazi vizuri. Ukimwambia mimi na pesa yangu, ataka afanye, hataki ende zake, nitaleta mwingine. Wallahi kuna siku na pesa zako utalalamika, utarai, tafadhali na kuomba ndoo na pesa zako.
Banu Israeli wale Makibti wakamtia akili Firaun, bwana wewe utinda tu, tutabidi tufanye tufue sisi sasa, tutawafulia wake zetu sisi, hatuna wafanyikazi sasa, wewe waume wote umewamaliza. Sasa tufanye hii, mwaka mmoja chinja, mwaka mmoja salala, mbuzi wa kula. Hoyo tinda binadamu manini, wendani wetu wamepata mitihani. Haya, Nabii Allahi Harun ndugu yake Nabii Allahi Musa, Harun ya Harun akazaliwa ule mwaka ambao kwamba haufai kutindwa. Musa mimba ikaya mwaka ule ule wa kutindwa. Subhanallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria Musa lazima Musa zaliwe na lazima Musa awe mtume. Subhanallah. Wewe utinda watu wamtafuta huyu atakaye kukukosesha wewe ufalme wake. Huyu ambaye kwamba wewe atakukosesha ufalume amekwenda kumlea ndani ya nyumba yake. Yani piga, ua, dhulumu, nyanyasa, pokonya kwa ajili ya fulani asije. Huyo fulani ndio ulomlea wewe kwa senti zako ukamsomesha. Subhanallah. Jamanini, tuelewe alipangalo Mungu lazima liwe. Wewe usiwe na kiki kiki kiki. Wewe muhimu tekeleza lile alokutaka Mungu litekeleze, lakini jingine lingine lolote mwatie mwenyewe. Itakuwaje? Itakuwa vile vile alivyoandika. Nenda mbio. Hapa lazima tuelewe, amedhulumu, amenyanyasa. Yeye kwako wewe waona amedhulumu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekadiria huyu ndio awe kiongozi wako. Yule kuwa wewe humtaki, yule kuwa wewe humpendi, khalas, kadari ya Mwenyezi Mungu. Wewe fanya utakavyokuwa, mwisho litakuwa lile lile alolitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falimadha laana, kwa nini tujisumbue? Kwa nini tujitese? Kwa nini tusononeke? Khalas, kubali kwamba qaddara Allahu ma shaa faal. Mwenyezi Mungu ashakadiria na alitakalo ulifanya na alifanyalo lazima liwe. Hai, tumwangalie huyu Firaun. Nyoyo, jambo la pili tuelewe, hizi nyoyo jamanini, hizi mioyo ziko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haziko kwenye mikono ya watu. Saa ingine wewe utakuwa na bidii, taka fulani na anipende, kwa nini hanipendi? Kwa nini hanitakubali? Kwa nini? La, la, la. Wewe ipendekeze kwake yeye, khalas, yeye atakupendekeza kwa watu. Tatizo watu wataka kupendekezwa kwa watu kwa kupitia watu, kama wale watu nyoyo wameziumba wao na wamezishika wao, na hatujui kwamba nyoyo zote ziko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia, utakuta mtu wewe mwenyewe kuta, kila mmoja hapa ana mtu ampenda from nowhere. Kwa nini? Basi nampenda tu basi. Kwa nini? Na mwingine akwambia mimi na yeye damu zetu, na mkenda mkapima pengine nyote mko o. Wewe kisha ukanena damu zenu. Si Waswahili wana msemo ono? Mimi bwana, mimi na ule damu zetu haze ndani. Mmekwenda mkapima? Manake hata ukaulizwa amekufanya nini? Wallahi hata sijui, basi tu damu zetu hazikubaliana. La, si kwamba damu zenu, kwa sababu nyoyo zenu ziko chini ya nani? Mwenyezi Mungu. Hukuungana huyu na Mwenyezi Mungu akakutukiza huyu. Ila angalia umpendaye, hoyo uliopendezwa na yeye akukurubisha nini kwa alokupendeza? Hoyo mtukiao akukosesha nini kwa ulomtukia? Manake tunataka tukimpenda mtu, ukisema mimi nampenda fulani, uangalie kwa ajili ya nani? Allah. Kwa ajili ya kukurubisha kwa Allah. Wamtukia mtu kwa ajili ya nani? Allah. Kwa nini? Anieka mbali na Allah. Bila haya hakuna, haina haja kutukiana wala haina haja kupendana. Tupendane kwa ajili ya Allah, tutukiane kwa ajili ya Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea wazi, akatwambia al-arwahu, yani hizi nyoyo, kwa maana roho, junudu mujannada, ni askari waliokuwa tayari wameshafanyiwa training. Sisi tulipoumbwa, haimaanishi wewe umeumbwa ni ummati Muhammad, mwaka 2022 na huyu ameumbwa 2061 sijui, na huyu ameumbwa. Wewe panga ile miaka kuanzia alipokuya mtume mpaka mtakapokwenda, hatuisi tutafikia wapi na corona hii. Maana sasa yangu ngojea ukaambiwa kiama hoga ya basi, shtuke tu kila mmoja haisi amefika wapi, amefika hii akhira. Utakuta wewe katika ulimwengu hunu una mtu ambaye kwamba umezaliwa naye baba na mama pata, lakini ni hiyo kichembe cha Waswahili, damu zenu. Kwa nini? Na utakuta mtu umetoka huko tokomeoni, waona raha kumuona yeye, waona raha kumsikia yeye, waona raha kuwa karibu na yeye, waona raha kunasibishwa na yeye. Kwa nini? Al arwahu junudun mujannada. Hizi roho Mtume swalla sallam atuambia ni askari wamezofanyiwa training. Fama taarafa minha, zile roho ziliweza kujuana. Wajua roho zilikusanya mahala pamoja. Kuna watu tabia yao hata mkaliko siweza kwenda kwenye mkutano, ukaingia kwenye mkutano kama ulivyokwenda na ukatoka kama usijulikane na mtu, usimjue. Jamani, ni mko na mimi? Kuna watu waweza kumwalika kama hapa msikitini. Kuna watu wamekuja kusikiza darasa, ataingia hapa msikitini, alikuja peke yake na atatoka hapa msikitini ni yeye. Lakini kuna mtu ameingia hapa msikitini kusikiza darasa, lakini asalamu alaykum, salamu alaykum, mimi naitwa Dr. Mbarak, vipi mzima? Akajuana na huyo, akajua. Si kuna watu tabia yao namna hiyo? Lakini kuna mtu ataingia mahala atoke hakujuana na mtu, hakujulikana na mtu. Kuna roho Mungu amezijalia namna hiyo. Kuna na roho za penda kujulikana, akiwa mahala tu, salamu alaykum, vipi mama zuri, mimi fulani bwana, salama, rafiki yangu nani? Jasusi hili limetumwa kwa ndio hao ma FBI hawa. La, amekusalimia tu, wewe mwambie mimi na mimi fulani basi. Yaani lazima ajuane. Sasa kuna mtu watamani wewe wajiona, mimi natamani tujuane, huyu nimpe introduction. Kwani basi tu, si basi tu mulipayana introduction hoko hoko, zile roho zilipokusanywa nyinyi mulipeana nini? Introduction, mkasalimiana, vipi mambo. Lakini sasa alikuwa hujui ataumbwa lini na wewe utaumbwa lini. Mara mwaona mmekutana, mwafurahiana, mwasalimiana, hata watamani awe rafiki yako kitambo. Kwa lipi? Fama taarafa minha talaf. Mtume swalla sallam asema zile zilofanyiana introduction siku zile talafa, zilizoeana. Usishangae ukamwona mtu sijui anzoeana naye vipi. Walizoeana huko huko. Wama tanakara minha, na zile kule ambao kwamba kila ukimjulisha bwana, okay sawa, mimi ni fulani, oh sawa. Watu wengine bali kuanzia huko walikataa kujuliana, ikhtalaf, ndugu baba mmoja, kila ukijaribu wewe kwambia mimi afadhali nisizaliwe na yeye. Kwani wewe ulipanga umepangiwa? Wewe unena afadhali, la ungejua wallahi, la ungetaulizwa ningekataa kuwa ndugu yake. Kwani wewe umepanga umepangiwa? Alokupangia nani? Hatujui. Wakataa mpangilio wa nani? Hilo ndo ulijue. Pale usemapo wallahi sitamani kuambiwa huyu ndugu yangu, la, Allah ndo amekupangia lako wewe. Natamani ndugu yangu naye aelewe kama nilivyoelewa. Natamani ndugu, qala ya laita qaumi, ndo takamsimamo namna hii. Meniua, lakini natamani ayue kwamba haya mazuri. Natamani sawa, Mungu tampala kumpa, Mungu tamtukulia mbali, Mungu tamtekula, Mungu tamtolea mapolisi, Mungu la ya baba ya laita qaumi. Hii jamani, Qur'ani ni tumetoa sisi tuzingatie nayo. Ya laita qaumi ya'lamun, baada amemuua, bima ghafara li rabbi waja'alani ya salam. Na Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam akasema Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun, hawajui ndo wakanitukana, hawajui ndo wakanitoa, hawajui ndo wasiniheshimu, basi wasamehe. Na wewe msamehe na umuombe Mungu. Kwa hiyo zile roho unapoziona ujue roho ziko chini ya mikono ya Mwenyezi Mungu. Hawezi kupenda mwenye kupenda ila kwa amri yake, na hawezi kutukia mwenye kutukia ila kwa amri yake. Wewe ni kuomba kwamba Mungu akupendeze ambao wastahiki kupendwa. Tatizo tumepewa khiari, Lakini khiari ile si ya kulazimisha kwamba una khiari tagua umpende nani, una khiari tagua umtukie nani, lakini wewe hakikisha ukitukiacho, je, utafurahi kukitukia siku ya Kiyama? Ukipendacho utafurahia kukipenda siku ya Kiyama? Ujue Mwenyezi Mungu ametuambia kuna watu siku ya Kiyama, yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibatihi. Kwa nini wakimbiane? Kwa sababu walikuwa wakishirikiana katika mambo ambayo hayatakiwi duniani, hayatakiwi akhira. Duniani wameshirikiana kwa mambo akhira hayatakiwi. Sasa kila mmoja humla mwendani wake kona. Lakini wale walioshirikiana kwa mambo ambayo yatakiwa hawatokimbiana, bali watakimbiliana. Sijui mfahamu Kiswahili hapa. Kuna kukimbiana, kuna na kukimbiliana. Kumkimbilia mwenzako ni tofauti na kumkimbia mwenzako ni tofauti. Kama hukufahamu hichi Kiswahili, nenda kasome tena Kiswahili. Fa indama hurimat Musa min qalbi ummihi, angalia Nabii Allah Musa alikoseshwa, alikatazwa asilewelewe na mamake. Mwenyezi Mungu akajalia kukatoka moyo huku kwenye nyumba ya Firauni, ukamfanya ndiye mama. Asa an yanfa'ana au natakhidhahu. Miskini Musa amemkosa mama, lakini mke wa Musa, mke wa Firauni akanena, mwate ima tatufaa kama kijana wa kawaida, au natakhidhahu walada, basi tumfanye ndo kijana chetu huyu. Mwenyezi Mungu meutoa moyo wa nani? Asia binti Muzahim, umsikitikie huyu, imekosa mama, wewe kuwa mamake. Na angewa na mamake yeye Musa angewa na hofu, lakini sasa wewe huyewa na first lady, una hofu? Kuna mtu atakuuliza kitambulisho? Ha? Ukitaka kuvaa barakoa mtu atakuuliza? Maanake hii corona pia ina category. Yana mmeona jambo la kusikitisha. Polisi hushika watu akiwatia kwenye tukutuku karibu 10. Hakuna social distance, hakuna lolote nini, hawakuvaa barakoa. Sasa wewe hawakuvaa barakoa umeshika tatizo, hakuvaa barakoa. Sasa ukiwashendemeza humu na wote hawakuvaa barakoa, kama kuna mmoja nao, manake urongo. Wale walioshikwa na polisi kwanza immunity hawana tena. Ni kweli dokta, si kweli? Wale walioshikwa na polisi yoyote, hakuna mtu kama ameshikwa na polisi raha. Ayua kuingia mbure, lakini kutoka si kwa istighfari baba, wala si kwa swala ya Mtume. Umenifahamu? Sasa kuna sharia kwa wengine wao wenyewe wako above the law. Sasa huyu mke wa Nabii Allah Musa angempaki kwa mamake, angekuwa bado mama ana hamu, lakini sasa uko kwa first lady. Nani aliofanya moyo wa first lady uelekee kwa Musa? Allah, usiche. Na ndipo mimi mara nyingi huwashauri watu. Utamsikia mtu akwambia, ustadh, mume wangu unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi, unifanya hivi. Atana naye, watoto. Akifa utampelekea kikoni? Swala fupi. Yaani mume hunyanyasika, akawa mume huishi kwa dhiki, unane, mke wangu bwana amenikoma hapa. Atana naye, wajua nakuogopea wale watoto wadogo. Mke wako akifa, hao watoto. Kitu kimoja tu fikiria, mekufa sasa utafanya nini? Mambo mengine ni kufikiria kwamba ni wangapi jamani ni wamelewa kwa kila aina na hawakuwa. Ni wangapi utaweza kuuliza, kwani alomlea mtoto huyu nani? Mbona mashallah mtoto kila mmoja hajui kalelewa na nani. Hakuna walioongoka bila wazazi? Hakuna. Hakuna waliopotea chini ya wazazi? Chembeche wenyewe umejitahidi angalau ziwe za karai, zimekuwa za rojo. Wamelewa kwa kila malezi lakini hawakuwa. Ili tuoyue sisi kwamba la, mlezi mkubwa ni nani? Mimi ni kusimamisha jukumu. Jukumu langu nimezaa watoto, lazima niwaangalie, lakini haimaanishi jukumu langu ndo litawafanya watoto wawe kisawa sawa. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda akaulainisha Moyo wa mke wake Firauni ukampenda mapenzi ambayo kwamba yale aliyokuwa ayapate kwa mamake akayapata kwa Asia. Jambo la tatu, tuwe na yakini, hakuna aweza kukuharibia mambo yako, hata mtu akapanga vipi. Huyu Firauni aliota kwamba kuna mtu atakuja kuchukua ufalume. Yeye lengo lake atakakuya kummaliza huyu atakayekuya kumpokonya. Waweza wewe ukaambiwa wewe fulani mara nne atakushinda katika uchaguzi, ukatafuta ndia. Huwezi kumuondoa ule alopangwa na Mungu. Huwezi kubadilisha mipango ya Mungu, haiwezekani, haitotokea. Na kwamba wewe waweza kuwa wataka kila kitu kiwe vile utakavyo wewe, na kumbe ndani ya familia yako kuna kitu kile usokitaka wewe. Kwenye nyumba ya Firauni, Firauni alikisema ana rabbukumul. Ndani ya nyumba ya Firauni Asia akinena subhana rabbiyal, he, subhanallah, subhanallah. Yani wewe Firauni waambia watu wote wakukubali kwa wewe nani, lakini mke wako tu ndo anena subhana rabbiyal ala. Kwa hiyo wewe waweza kuwa una kitu wataka huwezi kupelekesha kitu utakavyo wewe, bali kila kitu kitakwenda atakavyo nani. Waweza wewe kutaka kugeuza kila mazingira, kumbe ndani ya nyumba yako umeshindwa kuyageuza. Ndani ya nyumba yako kwaendewa namna sivyo utakavyo wewe. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo, waandhir ashiratakal aqrabin, usije ukafeli kwako. Firauni alifeli kwake, na hakuna kubaya kama mtu kufeli kwake. Wewe waambia watu ana rabbukumul ala, mkeo awaambia watu, awaambia nini? Subhana rabbiyal a'la. Subhanallah. Hai, Firauni hapa yatuonesha pia kwamba mtu aweza, kwamba nyumba zina siri. Twaweza mimi na wewe na mkeo mwaishi chini ya sakafu moya, lakini nyoyo zenu ziko tofauti. Yawafinika sakafu moja, lakini huyu moyo wake uko kwingine na huyu moyo wake. Hii yatupa kwamba haimaanishi kila unaishi na yeye mwaishi kinyoyo, wengine mwaishi nao ni jamani, muko kiwiliwili. Yaweza kuwa wewe wajipanga, bana niko nao mimi, wale wako nyumbani kwangu, wako nyumbani ya wakusanya nyinyi ni sakafu tu, sakafu moja mwaishi, lakini nyoyo zenu kila mmoja na nyoyo. Na dalili ni kisa cha Firauni na mkewe. Anaoyaamini Firauni ni mengine na anaoyaamini mkewe mambo mengine. Kwa hiyo yatupa kuonesha kwamba usitosheke kuwa mtu unaishi naye pamoja, lakini je, imani zenu ni aina moja? Nyoyo zenu ni ziko kitu kimoja? Kwa sababu Firauni na Asia walikiishi mahala pamoja, chumba kimoja, lakini huyu ana moyo waamini na huyu ana moyo waamini vingine. Uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mejaribu hakuweza kuweza kumfanya Asia awe kama yeye, haikuwezekana kabisa. Kadhalika tuelewe, jeshi, nguvu, serikali, uwezo utakaokuwa hauwezi kurudisha imani ya mwenye kuamini, kwamba imani ina nguvu kushinda ina jeshi lolote. Jeshi litakavyokuwa na power, jeshi litakavyokuwa na mipangilio, haiwezi kuharibu imani ya mwenye imani. Angalia Firauni alikuwa na imani kwamba yeye ni Mola na lazima asotaka imani yake ammalize.
Mpaka mwisho wa kuisha kuona kwamba huyu Musa alayhi wa ala nabina afdalu salati wassalam, haya si mambo ya utumi, haya ni mambo ya uganga. Ngoja na mimi nimletee waganga. Akawakusanyia waganga. Nabii Allah Musa hayui mambo ya uganga, atapambana na yeye na waganga. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia usiogope, nenda kapambane nao. Wakaja wale waganga, kwa kuwa huyu adai ni mtume na bosi wetu ndo atuambia ni mganga, kwa heshima yao wakamwambia imma an takuna awwala man alqa wa imma an nakuna, imma an tulqi wa imma an nakuna awwalu, yani imma wewe utupe au tutupe sisi, khiari. Heshima ni kumpa. Hey, haya anza. Tumekupa khiari kwa heshima, na ile heshima ndio iliyowafanya wasiwe na kibri, Mwenyezi Mungu akawaonesha haki. Sasa wale waganga walipoiona haki wakaona haya mambo si ya kiganga, si hatujaliwa kuona sisi tunao zitu fanya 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 zikawa nyoka. Lakini mtu amshishie simbo mara meiata tena simbo kula hawa nyoka wetu, hawa nyoka wetu hawagusiki bwana. Ala kulli hali, kwa kiswa kirefu, wale waganga wakasema amanna bi rabbi Musa. Na Firauni akataka sasa kuwaonesha, amantum lahu qabla an adhana lakum. Yani angalia jeuri, yani nyi mwasilimu, mimi siwapa ruhusa, wewe umetuumba. Firauni jamani kwa jeuri, yani ataka wale wamuende Firauni, tunataka kusilimu. Kwani walipotaka kuwaganga walikutaka ruhusa wewe? Nipatakapo ni kwamba Firauni aliwaambia, hey, mukibaki katika hiyo imani yenu mimi nitawakata kinyume nyume, yani nikikukata mkono wa kulia na guu la kushoto, nikikukata mkono wa kushoto na guu la kulia, kisha tutawafunga, tutawasulubu mpaka mufe yula kuwa mmesulubiwa kule yu. Subhanallah. Kwa kosa gani? Mmemwamini tu. Lakini angalia, walitishika hawa, walimwambiaje? Faqdi ma anta inma taqdi hadhihi alhayatu dunya. Nini? Imani hakuna awezao. Yula utisho ukiwa wewe ni muumini kweli kweli hutishi. Hakuna jeshi, hakuna nguvu, hakuna chochote yaweza kubadilisha. Usijaribu kushindana na imani ya mtu ambao kitu anakiamini. Ni kazi ya bure. Sema mbona fulani alikuwa hayaamini kweli, lakini akiamini kweli hakubali, habadilishwi. Na ndio kaona hata kwenye Qur'ani tumeambiwaje? Ashabul khudud ile yasemaje? Wasamai dhatil buruj wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul khudud. Jamanini, wamepata tabu watu wa mashimo. Wale ni watu walikuwa wamemwamini Mwenyezi Mungu, wakafukuliwa mashimo, kukawashwa moto. Kufuru au tukutie, twende. Yani tagua mawili, kufuru au tukutie. Leo hujaambiwa kufuru, alhamdulillah. Haswa sisi Kenya jamanini, tushukuruni, tuna neema ya uhuru wa kuabudu. Lakini wangapi uhalifu Mwenyezi Mungu? Wangapi humkosea Mwenyezi Mungu? Yeo kuna watu wako tayari wavae barakoa kwa ajili ya korona, lakini hawako tayari kujistiri sawasawa kwa ajili ya Allah kabisa, si wake si waume. Kuna midume mingine utaona uvaa suruali zipande, nguo sampuli sampuli, haisitiri kisawasawa. Au umevaa nguo huyu akikupita huyu mume, huyu ni mke, amefananisha, amebadilisha. La haula wala quwata illa billah. Na utizie barakoa. Barakoa kwa ajili ya nani? Corona. Hey, kwa ajili ya Mungu. Wewe utafanya lipi kwa ajili ya Mungu? Utaata lipi wewe kwa ajili ya Mungu? Leo kuna watu hucha kwenda msikitini au mahala popote, kuna watu mwambie kuna corona. Uko tayari kuogopa kukhalifu ambalo kwamba la hatarisha corona, lakini hako tayari kukhalifu ambalo kwamba la muudhi nani? Allah. Hii siku za corona kuna watu fanya harusi mtangamano wake na waume, Jamani, yani corona imekuwa ni aazu alaina, ina kima, ina tisho, ina nguvu, ina pawa kushinda maamrisho ya Mungu. Subhanallah. Waislamu kisha twadai ni Waislamu, kisha twadai tuna imani, kisha twadai tuna mahaba. Wallah, imani haiwezi kubabaishwa na kitu chochote. Walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wale wampenda wale wenye imani ashaddu hubban, wao mapenzi yao kwa Mola wao hayana mfano. Ule sahaba aliambiwa na Abu Sufyan, waonaje baada ya kuomba nafasi apewe nafasi raka mbili aswali, manake walitaka kumuua. Akamwambia kuna ombi lolote? Akamwambia naomba munipe niswali raka mbili. Akampa swali, akaswali. Alipomaliza akamwambia mbona umemaliza haraka? Akamwambia lao sikuogopea kwa nyinyi mtasema mmerefusha kwa ajili mimi naogopa kuuawa, ningerefusha. Na ndio wa kwanza aliweka sunna ya kuswali, ukitaka kuuawa uswali. Na Mtume hakunena atakaye kuuawa mwanzo afanye nini? Uyue swala. Kuna kuzua ibada kama hiyo? Kuna kuzua ibada? Yani Mtume hayanena kabisa yoyote. Kama ngaa kuna hadithi hata dhaifu, qala Rasulullah, yoyote atakayekuuawa mwanzo aswali. Yeye aliona iwe mwisho wa kitu ambacho kwamba mimi nitaondokea nacho hapa duniani, nimekutana na nani? Mola wangu. Na ajabu ya tukio hili, Mtume swalla sallam alikilielezea in detail ndani ya Madina, na tukio liko Maka. Sasa hivi afanya kadhaa, sasa hivi afanya kadhaa, sasa hivi afanya kadhaa, sasa hivi waswali. Sasa hivi Abu Sufiani wamuuliza, waonaje hii sehemu yako ulioko wewe? Wewe tukakuata ukaenda zako kwako, tukawa tulomfunga hapa ni Muhammad, tunataka kumuua, waonaje? Ungekuwaje? Akamwambia la. Anasema mimi huko Muhammad aliokuweko, kwamba uko na maswahaba, uko na familia yake, uko nyumbani kwake, sitamani hata miwa umdunge. Angalia mapenzi, sio aje afungwe hapa, hoko hoko miwa. Lakini jamani, tuulizane sisi, miwa mingapi twamtoma Muhammad? Miwa mingapi? Majumba yetu mambo mangapi yafanya ni miwa ile twamdunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia watu wa Firauni, mutauawa. Walikuwa waweza na waseme basi alikuwa tukutesti tu tukuangalie, si tuko na wewe Bennett. Imani ni imani, imani hakuna kutezewa tezewa. Wewe hujashikiwa lolote, hujashikiwa upanga, hata hujashikiwa hata rula, lakini warahum. Na ndio Mtume akatutahadharisha, la tattabi'anna sanana alladhina min qablikum, mtakuja kufuata nyi wenyewe kwa khiari yenu. Wakaulizwa Mayahudi na Manasara, qala faman? Leo nani asoangalia vipindi vya Kiyahudi? Leo nani asofuata mitindo ya Kiyahudi? Leo nani asofurahia? Kwa hiyo Myahudi hataki wewe uwe Myahudi, ataka ubakie Muislamu lakini huna Uislamu. Myahudi hamu yake ataka ubakie Muislamu, huna Uislamu. Qur'ani kwako si kitu muhimu, Sunna kwako si kitu muhimu, mafundisho ya Mwenyezi Mungu si muhimu, makatazo ya Mwenyezi Mungu hayana umuhimu. Jifanyie utakalo ili uishi hapa duniani. Mtume hana thamani kwako wewe, mila yake hayana thamani, sunna zake hazina thamani. Mtu utamsikia Muislamu au ukimtajia sunna kwamba bana, si sunna tuna wewe, sumbua sumbua kwa mama, sunna tu. Sunna za nani? Za babangu, za babako? Za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hatutozitukuza sunna zake, tutukuze za nani? Ibidi twende za Mayahudi sasa. Yale atakao Mayahudi, tumekuwa hatuvai sisi wala wake zetu ila mitindo ya Kiyahudi. Wakibadilisha suruali wakibana tini na si ubana, suruali wakipanua na sisi upanua, suruali wakibana kiunoni na sisi ubana kiunoni, yeo zipo wakitia upande unu, hiyo kesho namna alhasili vile watakavyo wao, twendeni. Nye akikata nusu huku nusu huku, kata kiduku mara kukata. Haya wametuetea wanawake walikichora hina na wanaume sasa chora hina. Wanawake walikikota, wanaume ndio wamekuwa hokota zaidi. Umekuwa mtu mpaka uweze mume mpaka mzungue uso angalia ana ndevu. Maana ukimwona kwa nyuma unaona jike lile refu mno. Ukiligusa unaona ana ndevu, kumbe mfahali huyu. La haula wala quwwata illa billah. Subhanallah.
Kwa hiyo tujiulize hizi imani zetu, lipi zimezifanya zikawa rahisi namna hii? Chap chapu, kitu kidogo tayari kufuata. Angalia watu wamewekewa ashabul ukhdud, annari dhatul waqud, moto wa roroma, idhhum alaiha shuud. Waona, si mambo ya kuelezewa kwamba hii hapa. Subhanallah. Kisha Mwenyezi Mungu akatuelezea wamanakamu, hawakuteswa. Tatizo lao lilikuwa lipi? Illa ayuminu billahi alazizil, bas miskini, bas wamemwamini Mungu tu, ndio sababu ya kuteswa. Subhanallah, sisi hatuyateswa, lakini sisi tuwafuata. Sisi tukishikiwa rula au tukashikiwa kiluia, si ni hatari? Huu umma huu tukishikiwa kiluia ni hatari. Watu wamefukuliwa mashimo ya moto. Mtume swalla sallam asema wendani wenu waliokuwa kabla yenu nyinyi walikiekewa msumeno, mtu akiraruliwa mwanzo mpaka mwisho, na alikuwa hasubutu hata kusema kwa ajili akijua kwamba wa fi sabilillahi ma laqiti, kwa ndia Mwenyezi Mungu matatizo yote utakayokuyapata ni mapesi, lakini usipate matatizo ya imani. Asema imani hakuna mtu ambaye kwamba aweza kuibadilisha kabisa. Si jeshi la Firauni liliwarudisha wale waganga wakarudi wakamkubali Firauni atakalo, la wala si mafuta yale aliyoweka motoni kwa yule mashitatu Firaun. Firauni alikuwa ana mwanawe. Firauni kabla kumwoa Asia alikuwa na mke mwingine, alioa akazaa naye vijana. Katika hawa vijana wa kike aliokuwa nao, mmoja alikuwa kuna mwanamke akija kumtana yeye, sio hiyo jana yetu jana matajiri kwambia na hairdresser wangu. Zamani mama zetu walikitana wao kwa wao, siku hizi imekuwa watu hawatanwi mpaka masaluni. Ila hasuli senti zende tenge tu. Ukimuuliza mamako alikitana na nani? Alikipambana na nani? Yeye mwenyewe, na walikitokea wazuri zaidi. Ala kulli hali. Sasa huyu binti ya Firauni akawa binti ya mfalume, ana mwanamke huja kumtana. Siku hiyo mwanamke katika kumtana, lile shanuo likafanya nini? Likaanguka. Lilipoanguka ule akasema bismillah, ha? Ule mtoto wa Firauni ha? Akamuuliza, hoyo Allah ni nani? Akamwambia huyu ni Mola wangu na wako. Ule naye pia mbaya, si angenena huyu wangu tu. Yeye ayua kwamba ule mwana Firauni, na Firauni adai yeye ni nani? Kwamba wewe kiwa huyu babako na babako ni Mungu, wewe yua Mungu wako nani? Mungu ni Mungu wako babako. Ha? Awalaka rabbun ghaira abi, wewe una Mungu asokuwa babangu? Ule ampe kubwa zaidi. Rabbi wa rabbuki wa rabbu abaki Allah. Mola wangu na Mola wako na Mola wa babako ni huyo Allah. Yaani ule babako si ni Mola, pia ana Mola. Amwambia maneno haya, nikikuitia babangu utamwambia? Kama nitamwambia. Uko mwambie tu. Ah, basi na wewe jokes. Ah, wewe na wewe ufanywe jokes. Angeokoka. Lakini la, imani ni imani. Hakuna kukangana kwenye imani. Tupumbazane kwa lipi? Wallahi leo kuna Waislamu mahala patakiwa adhihirisha Uislamu wake, huona haya. Watu hunatembo mbe, malizani mimi niko nde. Ah, nitaondoka vipi bwana, hii ni gold chance. Kuna gold chance. Gold chance ni nafasi ya kuingia peponi ukaiata. Hiyo ndo gold chance. Nafasi yoyote ilikuwa wewe uingie peponi ukiiata, hiyo umetupa golden chance. Lakini nafasi ikiwa si ya kuingia peponi, ukikupotea usijali. Huyu akaitwa Firauni akielezewa, ndani ya nyumba yangu mimi hulea, kumbe kuna wavundifu hapa. Kukawekwa sufuria na la shaba na likatiwa mafuta, hutokota. Ule mama na watoto wadogo, haya shikeni mwamua, hukangwa kama samaki akhi, watoto kutupa kwenye mafuta. Subhanallah, jamani, wendani wetu wamekula dharubu. Sasa angalia, je, haya mafuta yanayochemka na kuona watoto wako wanatiwa ndani ya yale mafuta yalimfanya huyu mama arudi nyuma? Mwisho akawa amebakia yeye na mtoto mdogo.
Akaambiwa mwanzo apelekwe yeye, ili ule mama akiona mimi nikiuawa huyu mtoto atalelewa na nani? Hii ndio tabia. Mama uko tayari asacrifice vyovyote, lakini mtoto wake abaki hai. Lakini sasa mimi nafa, mtoto wangu ataangaliwa na nani? Yule mama. Yule mama alipokwenda akazunguka kumwangalia yule mtoto. Mtoto akamwambia, ya ummi la takaasi fa innaki ala alhaq, usistop, wewe uko kwenye haki. Na ndio mmoja katika wale watoto tulioambiwa waliozungumza katika udogoni, hadithi ya Mtume swalla sallam, huyu mashitatu Firaun na ule wa Jureji na wa Nabii Allah Yusuf, na watatu ni mwenyewe Kimango, naye nani? Nabii Allah Isa. Mmeona hamu muyui? Mmoja ni mtume, wengine ni watoto tu wa kawaida, wa Jureji na huyu wa mashitatu Firauni na Nabii Yusuf. Hawa ndio watoto waliozungumza udogoni kwa nasi ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo twapata kuona imani haiwezi, imani ikiwa ni imani haibadilishwi na kitu. Jambo jingine twapata kwa soma, hata sisi Waswahili husema damu si damu si mai. Siku zote wewe pata kuyua damu si mai. Kivipi? Katika kisa cha Firauni. Firauni alipozaliwa Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumwambia mamake kwamba mwanzo huyu kijana mtie kwe. Yule mama alikuwa utungu ulimwilia na huku ameambisa tano. Kwa hiyo tano oven. Kwa sasa ni kukufahamisha amewasha oven. Sawa? Ataka kuambisa mofa, ataka kuchoma mofa. Akaja uzazi ukakazaa. Kuzaa kijana cha kiume tamtia wa huu ni mweka hapo. Wajua waweza ukamfita mahala. Ima umzibe pumzi, kijana huyo hapangi kulia, mara derea. Yeah, ah. Kenda kafungua tano, katukua ndani ya tano bwa kamtia ule kijana. Sinkumchoma tena. Yaani amefungua oven na oven iliko wazi akamtia ule kijana. Subhanallah. Mungu akitaka kukuokoa pale mahala pa kuangamia ndio hubadilika pakawa ndio paku, na akitaka kukuzamisha kile cha kuokoa ndio kikakumaliza wewe. Subhanallah. Hai, wakaya wale, hey, kuna mtoto amezaliwa, hakuna mtoto. Pekua pekua, uliona tano roroma pale. Kuna mtu atanena, basi angalia pale kwenye wewe waona oven la waka, kuna kiakili ya kubalika kwa kutakuwa kuna roho pale ndani. Kumbe roho iko pale kitizie mwenyewe bukhairin fi makin fi bukhair wa 50 fi qararin makin. Lakini anakulia na chochote. Haya, wametoka wale askari, mama akili imerudi, mwanangu uko kwenye oven. Subhanallah, si angemuua angalau ungepata kumzika, mmemchoma mwenyewe. Kenda kijana muwiti mzima. Subhanallah. Haya, sasa hapa ketiki tena, nifanye nini? Memtia kwenye tabuti, mtia kwenye sanduku. Haya, sanduku nkaliekewa, mwambiwa nataka litupe baharini. Ha. Na bahari licha kutupa sanduku na kijana, wewe kuowea bahari Red Sea, wewe ndio ukamtupe kijana ndani ya sanduku, umempangia nini wewe? Falyulqihi fil yam, mtupe kwenye mto. Akaenda akatupa mto mkubwa. Metupa kwenye mto, Mwenyezi Mungu amemtunga tunga ule kijana, ule ile sanduku limempaka paka kwenye kasri ya Firaun. Subhanallah. Sasa alipoletwa huku, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema waharamna alayhi almaradhi'a, tukaharamisha, hakuna kila mwanamke aitwao Musa hataki kunyonya, kila kitu ya bubu sitaki. Sasa kulikuwa kuna sistake Nabii Allah Musa wa kike hufanya kazi, wengine wanaona ni khalati yake, riwaya nyingine ni ukhti yake, hufanya kazi huku. Akamwambia mimi jamanini, kule kwetu kule town kuna mwanamke huyo watu msifu sana kwamba kijana peke wae yuwanyonya, lakini ila yake ni ghali. Sasa wewe umwambie mtu bilionia mwanawe hulia Ataka maziwa tu, ni ghali, ghali yake nga tataka nini hoyo? Mweteni. Tumwa Mara Cruiser hapo hapo. Ma V8 kwa kutukula mamake Musa. Kipekee wa Musa kiliona lile bubu melirukia. Ah, kweli huyu mama kweli ana kabuli mapendwa. Kumbe mamake. Mekuwa humsondesha mwanawe kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alimwambia inna raduhu, sio babaike, si tutamregesha. Subhanallah. Damu simai. Angalia yule mtoto angeweza, ni kweli ilikuwa iko tabia hiyo watu kunyonyesha, lakini alipomuona akawaambia, jamani, ni kuna mwanamke hodari kule kwetu, akijana yote apeleke wao hukubali. Yatuonesha damu simai. Wakati Nabii Allah Musa amepawa utumi, lakini hajijua kwamba yeye alipokuwa mdogo alitafuna kala moto, ikawa uzungumzaji wake si uzuri. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ushdud bihi azri Haruna, mtu kumtakia wake mazuri. Lakini leo mtu wa kwanza atakaye kumtosa wake, bose yule ni brother, lakini tahadhari naye. Mbaya kweli yule, chunga. Angalia kisa cha Firauni atuonesha, ushdud bihi azri Haruna akhi. Mata kufanya nini? Kainusabihaka kathira wanadhkuraka. Usitukue rafiki ila atakaye kukusaidia wewe katika kumtaja Mwenyezi Mungu na kumsabihi. Rafiki sio nene huyo, watanifaa kwa kampeni. Sikiza, ushdud bihi azri Haruna akhi ashrikuhu fi amri. Lengo na madhumuni za maka yenu sabihaka kathira wanadhkuraka kathira. Pili, yaonesha mitume ni namna gani kukubali professional ya wenzake. Angalia sifa za mitume, huwa afsahu minni, huwa afsahu minni. Lakini angalia mambo ya shetani, ana khairun. Jamani, muko na mimi? Tofauti ya mitume na mashetani ni hapa. Shetani hamkubali mtu professional yake. Yeye siku zote ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Siku zote shetani ukimwona mtu, sisi mbora bwana kushinda wao, sisi nini bora kushinda wao, sisi aima, tabia ya kishetani. Hakubali professional ya mtu. Lakini mitume siku zote huwa afsahu minni lisana, nishinda mimi, yeye ni bora kunishinda mimi. Hii ndio tabia ya mitume. Mitume hukubali mtu akiwa amemshinda katika jambo. Ukijiona wewe mtu awajua amekushinda, lakini hutaki kumkubali huyo, una kishipa cha kishetani. Nataka ukubali fulani mashallah hodari, fulani amehifadhi vizuri, fulani amesoma vizuri, fulani aelezea vizuri. Mpe mtu ile sifa alionayo. Tukimalizia asema mara nyingi jamani, hii nukta muhimu sana. Mara nyingi wale watumwa hujitengezea wao wenyewe mbati, yani hucreate namna ya kutiwa mbati wao wenyewe. Nitakufahamisha vizuri. Siku zote Waarabu wanamsema kwambia, usipoinamisha mgongo hakuna wezao, hakuna atakayekuweza kufanya nini? Kukupanda. Sasa wewe umeinamisha mgongo, akia mtu akakupanda, wewe mbona unipanda? Umetaka mwenyewe. Kama ulisimama namna nani angekupanda? Mara nyingi watu saa nyingine matatizo hujisababishia wao wenyewe. Kivipi? Wale kaumu ya Nabii Allahi Musa, kaumu ya Nabii Allahi Musa ni wao wao waliotoka kwenda kutoa habari kwamba alofanya lile tatizo la kumpiga Nabii Allah, la kuua ule Mkibti ni nani? Ni Musa. Nabii Allah Musa alikuta watu wawili kupigana, mmoja katika jamaa zake, mmoja katika Makibti. Akataka kuambua yule bwana, akataka kumpiga Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akamwandika fawakazahu Musa. Musa akamwandika kibao, lakini Mungu Nabii Allah Musa alikuwa amempa nguvu si za, yani si ajabu, za ajabu.
Ngumi moya tu, fawakazahu Musa fakadha ale. Piga ngumi moya, hata wenye boxing hawayaitoa hiyo. Piga ngumi moya tu, wanahitaji ile knockout, Kiarabu itwa dharba qadhiya, knockout hiyo moya tu. Sasa siku ya pili akamdirika tena ule, kumbe ule jamaa yake mbaya mno, hupigana tena. Sasa akimwona Musa akamwambia Musa, Musa akaya, we namna gani? Musa usiniue kama ulivyomuua ule jamaa. Na yeye ni mtu wa Musa ule, ye mwenyewe ndo alikwenda kuitoa ile siri, na huku Firauni uzengea. Mara nyingi jamanini, sisi saa ingine matatizo hujikretia sisi wenyewe. Katoka huyo kandakana na bwana, sisi tunaweza kupanga tufanyeni mikakati kadhaa. Mara hii tumechoka kudanganywa na wanasiasa, tumechoka kudanganywa na viongozi. Uamuzi wetu sisi kama wapiga kura, hakuna mtu kwenda kupiga kura. Wajiamule wao wenyewe watakao, kama wanavyojiamulia. Wavoti wao wabunge wao, wajivoti wao kwa wao, wao wavoti rais wao kwa wao, shauri yao. Tumeamua kukatoka kidudu mtu, bwana huyu mipangilio iliyoko kadhaa ni kadhaa, asotoka atafanywa kadhaa, mmetuletea tabu ni sisi wenyewe. Hawezi mtu kupanda mgongo wako bila wewe usiiname. Ukisha kuinama mwambia na wewe siri yako ukihifadhi hakuna weza kukujua. Mwisho, Mwenyezi Mungu akitaka kumnusuru mja humnusuru kwa kitu ambacho kwamba katika fikra yako hichi hakiwezi kumnusuru, hichi hii haiwezi kukuokoa. Musa alinusuriwa na fimbo. Fimbo. Nabii Allah Musa alipotoka, alipoambiwa watoke na watu wake, wakatoka mpaka wakafika kwenye bahari. Kufika kwenye bahari, jamaa huku bahari hatutakwenda wa. Wakizunguka nyuma Firauni uyao. Falamma tara aljamaani qala ashabu Musa inna lamudrakun, hayya, tushashikwa. Lakini Musa kwa kuwa ni amri ameambiwa, akasema kala kalla, qala kalla, haiwezekani, haiwezekani. Iye Musa, tuko likoni hapa, hatutaingia iye, tuvuke iye, tuambie kama wale siku ile walikula mbati huku mtaingia iye, huku polisi wa yao kama siafu na kila yao haina bahasha, uyaona nini rungu na huku kumefungwa, huku kumefungwa, tini mbahari. Manake yale angetokea kwetu amo, wale polisi wangekuya wakafika wao mwisho tungeitosa sote. Manake amu ni nadira kumpata kijana haisi kufanya nini, lakini hapa mnadira kumpata yuwako wewe. Mimi sidhani wajua wateni yale mambo ya ajali yameandikwa, lakini sidhani ati mtu anguke Likoni pale kama ile Likoni ni Amu. Sidhani kama atawahi kufa. Wajua sisi kule Amu siku moja lilianguka helicopter. Lulianguka helicopter la Kenya Navy. Tukaenda tukaokoa sisi. Wale Kenya Navy tukawatoa ndani ya helicopter sisi. Tena fikiria helicopter halipiti karibu, pita kwenye mto wa meli. Ahmad za huyo mto wa meli. Upita kule mto wa meli. Tukatoka sisi na racing boat tukaenda, wao wavena mabuti. Yo hakuvaa mabuti nanga huko kota, hao vena mabuti. Sasa kikawa kiswa kama hicho. Bahari mbele yenu na nyinyi hamwisi kuowea. Huku nyuma jamaa wayaona mboko, lilobakia nini? Nkusalimu amri. Manake watarajia angalau huku ukiandikwa andikwa maboko mwisho utapekwa hospitali, lakini baharini ukitosa baharini huwezi kuowea, mwisho utapekwa nkikoani tu, hakuna kwingine. Kama wa kikoani, kama si wa kikoani utakwenda Sarigoi, kama si wa Sarigoi utazengewa kwingine tena, au pale akulaia ile polisi kule Mbaraki, zengea popote utakwenda, lakini lazima huna budi. Lakini Nabii Allah Musa akamwambia la, haiwezekani, mi Mungu. Kwa nini? Una plani gani? Inna ma'iya. Sasa ukiwa wewe una Mola suluhisho, sayahdini, atanipa suluhisho.
Siku zote ukiwa na Mola wakati wa matatizo lazima akupe suluhisho. Muhimu, je, wewe unaye yeye? Wallahi hakuna alokuwa na Mola akapata tatizo akakosa suluhisho, haiyatokea. Hakuna alokuwa na Mola kisawa sawa ukawa wewe waweza kusema inna ma'iya, inna ma'iya. Yani mwajua maana inna ma'iya, yani mimi na Mungu tuko kitu kimoja. Na ndio Mtume alimwambia Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu katika pango, la takhaf la tahzan inna Allaha. Jamaa hawa ya Rasulullah tuanga maana yake angalia kama hapa ule akitungia hana budi kutoniona mimi. Ha, kwani haya mato huona bila amri yake? Sikila watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Mwenyezi Mungu asema utawaona ukutazama lakini hawakuoni. Waweza ukatazama kitu na usikione mpaka kipewe amri na ule alokiumba ona. Kwani ule apotelewa na senti ukamwona amazing akiondoka yeye akia mwingine, hii ndio ameitunda. Kwani alikuwa ntongo? Mungu hataki uione. Sasa nakumbuka siku moja kuna mzee amu aliokota shilingi 500. Tena kwa Ramadhani akaniuliza, sasa hii 500, kuna mtu akamwambia bwana hiyo 500 ya wenyewe. Akamwambia si ya wenyewe. Mungu amejalia mimi niione yangu. Mungu amejalia mimi nione. Mato yote yapita hapa barabarani hakuna aliona. Mpaka Mungu amekuonyesha mimi simpi yoyote yangu hii. Mungu amenitoa huko tokako niye kuiona mimi. Barabara usitoamue yule. Kama hapa yani hii barabara ya Marikiti ya kuingia ndani. Maana ile barabara ukiruka Taji Mahali pale kuingia ndani. Ushinda hata hii ya kina Bin Uthman kwa zahma. Sasa pale ile ipotee senti watu wote wasione uione wewe. Una haki useme, kisharia haifai, lakini ana haki aseme kwamba Mungu amenionyesha mimi kwamba hii ni atakayo ya nani? Yangu mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia Farao, Nabii Allah Musa, piga bahari. Hey jamani, ni bahari huokolewa na bahari hupigwa na fimbo. Hata yale maswawarikh yaitwaje? Sarukhu zile mizal hazipasui bahari. Hungia zikachoma lakini hazipasui bahari. Ikipigwa ile bahari ikapasuka. Ilipopasuka wale hey, jamani, Banu Israila wana dharubu. Mwate Mtume anene rahimallahu akhi Musa, Mungu amrahamu ndugu yangu Musa mkula dharubu. Sasa bahari imepasuka, si mwende. Hindi ya moyo, sisi tuko makabila mangapi? 12, tutaka kila mmoja ndia yake. Ala. Hawayatokea watu waliokuwa na dharubu kama wale. Musa kabidi apige mara 12. Haya, na nyinyi yenu, na nyinyi yenu, na nyinyi yenu. Haya, wamepigiwa ile bahari. Si mwende. Wamekuwa hendo sema Musa, wanawake walikuwa usikizana lakini hawaonani. Musa, jamaa zetu vipi wako? Wako. Tuna wasiwasi. Musa inue mikono, ya Rabbi, itie madirisha bahari. Ikatiwa madirisha. Huko. Muhammad Albeti wa ule kule. Niko naye. Yani sasa kwa kila mtu humuelezea mwendani wake. Fulani jamaa wa jamaa zetu wako namba 3 kule. Subhanallah. Bahari katiwa madirisha. Haya, jamaa kwa huvuka vumbi. Sasa Firauni imefika. Firauni kifika mesiasikia bahari kupasuka. Jamani, haya mambo ni kweli au ni mtego? Wewe wengine unaweza kufika mahala ukanena wewe. Angalia Mtume swalla sallam atuambiaje, istafti qalbak. Saa nyingine wewe mwanzo sipokee tu senti, ilikuwa yeye huyu akanitumia hizi senti. Hichi nchambo na kuna chambo chingine si cha uyae. Unajua chambo cha uyae? Haya. Kuna chambo chingine baba, huna budi ukikidara twende. Ufikiri, ijiulize. Firauni akanena, unajua Firauni alikuwa ni mtu educated. Ingawa ile elimu yake haikumuongoza mahali pasawa, lakini alikuwa hodari sana. Akawaambia jamaa, tangulieni, mimi nataka kuangalia asibakie mtu hapa. Sasa ile tisha toto ayo tena amri. Mwenyezi Mungu akamteremsha Jibrili na farasi wake akiitwa Haizum.
Qudum ya Haizum. Sasa ule Haizum naye Mwenyezi Mungu alijalia Firauni una farasi dume. Ule Haizum Mwenyezi Mungu akamjalia akawa ni farasi jike, tena akawa ni wakati tayari wa kupawa. Njike wajua hawa hayawani hawaingiliani tu. Mwanzo mwanzo humsikiliza. Uko kwenye siku zake za ada. Usimuone ule farasi imempekea mwendani wake pua au huyulia. Sio hata wewe binadamu hutaki kuyua, sengine shauri yako tena tatia four wheel itakoroga tope. Utakwenda kukwama ya tope nyingine zina nguvu. Shindwa kutoka kisha. Basi Mungu akajalia, yani akamuandaa ule farasi, ikawa ni wakati wa kuweza kufanya nini? Kuingiliwa. Farasi dume tawata hapo. Kimnuka ule farasi wa nani? Wa Jibrili kaingia kwenye mto. Hana budi sasa Firauni si yeye. Nyani? Farasi. Zidi kumzuilia farasi hataki, mashasikia ameona ngoma ini, ngoma ya kutoka peponi, tayata. Hana kunao tamaa kupata hurlaini farasi, amempata hapa duniani, twende. Subhanallah. Kumbe ndo kifo chendacho. Ile sehemu ambayo kwamba wewe waona hapa Mwenyezi Mungu hawezi kunusuru, ndo aweza kunusuru. Na ile sehemu ambayo kwamba wewe waona Mungu hapa hawezi kuniangamiza, ndio aweza kukuangamiza. Hufai kumkisia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yatakiwa uwe na adab siku zote na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jeshi lote alokuwa nalo, ufalume wote alokuwa nao, nguvu zote alokuwa nao, akaangamizwa na maji tu, maji. Hakutumiwa jeshi. Mwenyezi Mungu alikuwa aweza amuundie jeshi kama nendo na jeshi lako ngiani hapo. Haya, wale hufika upande wa pili waambia Firauni huyao. Mwenyezi Mungu aiamrishe bahari, haya rudi. Subhanallah. Na tuelewe mwanadamu awe atakavyokuwa wakati wa gharghara katika imani yeye na mitume yote sawa sawa. Pale roho yatoka lile korofi la mwisho, yeye na Mtume Muhammad SAW sallam kwa imani sawa sawa. Na ndipo Firauni akasemaje? Amantu billadhi amanat bihi, kwa sababu sasa aona hakika ya Mungu na hakika ya kuamini na hakika ya kuwa na imani na hakika na ubaya wa kuwa na ukafiri. Mwenyezi Mungu hukuonesha wakati ile sasa wewe wafa, waona kila kitu wazi clear, lakini yafailie wapi? Unajua Firauni hakunena tu kwamba ni msemo usema, ameyaona mambo kwamba kweli Mungu ni Mungu, kweli Mungu huko. Mimi na wewe tusisubiri, tuseme kweli Mungu huko. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Yeo khitamuhu misk. Darasa kesho itakuweko, lakini mimi